Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati kukutana kwa zote kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwadada Fahyvanny, mwanamke wa Rayvanny, Vanny Boy. Fahyma bana hapa ameweza kuposti picha, kiukweli amekuwa zaidi ya mzungu, na watu ndo wamekuja kujitokeza kwenye comments wakimwambia kwamba jamani, unajiedit mpaka unazidi, lakini majibu ambayo ameweza kuyatoa ni ya kupenda yeye mwenyewe. Of course ni mwanamke ambaye ni mzuri, lakini unamwambia kwamba Fahyma, mbona unakuwa unazidisha sana jamani, jikubali the way you are, wewe ni mzuri, haina haja kujiongezea mafrita, kujiongezea maniaje niaje, yani uonekane tofauti kabisa, kwa sababu huwezi kutudanganya kwamba wewe uko hivyo wakati picha zako zingine zinaonekana hauko hivyo. Lakini mimi namuonaga kama vile ni yuko hivyo hivyo jamani, au nyewe mnamuonaje? Namuona kama vile yuko hivyo, lakini walimwengu wanakuambia kwamba jamani, amejizidishia mno sasa jamani, yani amekuwa kama vile papai, yani kama papai ambayo limeiva halafu likawa la hivi. Wanamwambia kwamba mara nyingi watu wakuonaga na sugu za vidole, lakini leo hii hazionekani. Umeedit picha kwa ushirikiano, maana yake alikuwa kipindi jamaa aliyempiga picha hizi anaedit zile picha, basi naye alikuwepo akiwa anamwambia kwamba fanya hiki, ongeza hapa, fanya hiki, rekebisha hiki hapa. Sasa ameposti picha zake akaweka tu emoji ya chui, au asema kwamba du, Fahyma kama mdoli I say. Akaedit mpaka mikono, maskini ya Mungu, kajibadilisha hadi mikono yake. Huyu hapa akamwambia kwamba Fahyma kaja akamwambiaje, angalia video za hiyo nguo ndio rudi hapa, mtakufa kwa wivu. Huyo ndio Fahyma bwana, kisu tena kikali. Yote tisa, rangi yangu sasa jamani ndo ya moto zaidi. Anamwambia kwamba huyo ndo Fahyma, mtakufa na wivu. Yeye ni mrembo, ni mzuri, na ukitaka kubisha angalia hizo picha za hiyo, angalia picha za hiyo, angalia video za hiyo picha, ndo mtakuja kuongea hayo ambayo mnaongea. Wasema kweli rangi yako ni nzuri ya uzurungi, nisamee mimi mwanego. Wasema kwamba utakufa kwa wivu, siwende hata dukani ukaweke maumbile na wewe kwa sababu unamwonea wivu mwanamke mwenzio. Wasema Fahyma wana wivu sababu hawawezi fika ligi yako. Wewe ni mrembo sana mama. Much love from Kenya, nakupenda sana. Ila umejibadilisha mpaka nilikusahau. Fahyma wewe usitufokee, hebu kaangalie video ya Forever then rudi hapa, zile sugu mikononi vipi? Alafu ndo uje tuambie kama ni wewe au ni edit. Wasikamwambie akaedit na yeye kama atakuwa kama hivyo. Mwache shogangu, jiedit na wewe mwenyewe kama unaona ni vyepesi. Punguza makasiriko kwa sababu humfikii kwa chochote. That's why you have jitters, calm down bitch. Sasa kama jamani, kwa wale wanaohitaji video okay. Akisema Fahyma, mbona kama vile sio wewe? Wasema hajaondoka huyu. Wasema kwamba du, chombo ya Mnyakyusa hiyo kama vile mdoli wa nguo. Hapana kwa kweli, kama ni kujiedit, we mwanamke unaongoza Tanzania nzima. Wasema kwamba jamani, Fahyma sio wa hivi. Tuacheni tu, huyu si Fahyma. Haters say this wana edit jamani, punguzeni shobo. Huyu ni mrembo, hata kama ana edit bado ni mzuri tu. Usema kwamba ni cute, ni mrembo, anavutia tena sana. Jamani nakupenda bana, mbona uelewi Mrs. Chui? Wasema jamani nakupenda hadi sio poa. Wasema kwamba umedamshi kipenzi, Tanzania sweetheart ni wewe. Team Fahyvanny gonga like hapa, alafu mimi mnifollow niwape taarifa za ndani kabisa kuhusiana na urembo huu. Wanasema Fahyma, lakini kwani lazima mwanamke ujiedit namna hii? Mbona vitu vingine hata sio lazima kufanya hivyo. Yaani kiukweli mnazinguaga sana. Yaani mimi siwezi, hata kama ni kuedit basi siwezi kuedit namna hii. Inakuwa ni too much. Wasema jamani, mbona kama vile umezidisha, wewe si wa hivyo, tunafahamu. Umebadilika mno, umekuwa mtu wa ajabu kwelikweli. Wanasema kwamba kwa mara ya kwanza naona namuona Fahyma amebadilika kwelikweli, amebadilika mno. Wanasema kwamba jamani, sura sio ya Fahyma jamani, mbona kama vile sio yeye, au mimi ndo naona tofauti na mnavyoona nyie. Kwamba hii sura sio ya Fahyma kwa sababu yeye anaona kabisa si yule Fahyma anayemjua. Wanasema kwa kweli wadada wanajilazimishaga. Kwa hiyo wanataka kutuaminisha kwamba wewe ndo huyo. Fahyma ana kazi kweli kweli.
Fahyma ana kazi na kutuletea shobo za kijinga. Wanasema kwamba aisee, nasemaje? Huu mwaka Fahyma amejua kutunyosha kweli kweli. Wenye wivu ndio mnamuonea wivu. Kwa wale wanaohitaji video, okay, wanasema kwamba pretty girl, wanasema lakini umezidisha jamani, kwenye kuedit hizo picha. Wanasema kwamba Madam Rayvanny forever. Wanasema shemu la dunia hili. Jamani mbona linanipa raha mie. Wanasema kwamba du, ulipokosea umezaa mapema rafiki yangu, ungechelewa kidogo. Wasema mzungu wa ngozi, mzungu wa roho, mzungu wa vyakula, na kupenda sana Fahyma my queen. Wasema kwamba ila ka Fahyma ni kazuri, tuacheni roho mbaya. Niseme Beyonce mke wa Jay-Z, wewe ni mrembo sana. Hata waseme nini, mimi nakupenda tu. Ajiedit, kama unaona kujiedit ni vyepesi, basi nawe kafanye hivyo. Charming sweetheart. Yuko vizuri sana jamani, tuacheni kumwonea wivu. Lakini ndio hivyo sasa, wanaedit mpaka wanapitiliza, yani kiasi kwamba mpaka sura yake ya ile sura ya ukweli inatupotea kabisa, anaonekana ni mtu mwingine, yani mtu tofauti na huyu. Sio kitu wanakwambia sio kizuri jamani, sio kizuri. Umeedit mpaka umepitiliza. Ungekaa tu hivyo hivyo kawaida, ungejiachia tu hivyo hivyo kawaida. Maana si vizuri wala sio lazima kufanya hicho kitu ambacho unakifanya. Wasema nasemaje? Hii ni kawaida. Hii ni kawaida ya watu kama hawa. Yeye anajipenda ndio maana anajiedit anakuwa vizuri. Kwa kama ujipendi utakuwa hivyo hivyo siku zote. Nasema utabaki hivyo hivyo. Bwana, mimi sio mwongeaji sana. Weka mita yako hapo chini sana, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kabisa. Una video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kuna baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Mimi naitwa Kelly na ni mtu pekee ambaye anahakikisha kila siku unapata video zote ambazo daily tunakusogezea mwana familia wa Together Online. See you once you see me kwa info na updates za kutosha zaidi. Endelea kuwa nasi wakati wote tunapokusogezea taarifa hizi, endelea kuenjoy.